Vidonda kwa huyu mama nakausha kwa jina la Yesu, vikauke tangu sasa katika jina la Yesu. Nakausha vidonda, nakausha vidonda. We pepo la vidonda kwa huyu mama ninakukausha, umwachie kwa jina la Yesu Kristo, mwachie awe huru, mwachie apokee uponyaji wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Mama.
Nakausha vidonda, nakausha roho ya vidonda, we magonjwa ya vidonda popote ulipotoka.
Unafanya nini? Unafanya nini mama?
Kwani kuna nini mwanangu? Huyu mchungaji amekuja kuniombea tu.
Sasa mbona mnafanya vitu bila kunitaarifu? Wewe nani amekuruhusu nani uingie hapa?
Mama Charles, mwanao ana matatizo na haya matatizo ni makubwa, lakini kwa kuombewa atapona.
Ana matatizo gani? Mbona namuona mzima?
Kupona kwako kumemstua sana. Jamaa Charles, piga magoti nikuombee. Piga magoti nikuombee. Inua mikono yako juu, tusalenda kwa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, navunja kila roho za kichawi, mapepo yaliyo kwa Charles, navunja kwa jina la Yesu. We pepo toka, jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, toka, funguka, funguka katika jina la Yesu Kristo, funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante kwa kumfungua, asante kwa kumfungua, asante kwa kumfungua. Pokea uponyaji jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Bwana, nakushukuru kwa wema wako na fadhili zako, kwa sababu wewe ni mwema, unaona hata yale ambayo yako sirini ambayo sisi hatuwezi kuona. Hakuna kitakachofanyika gizani Mungu usikione. Vyovyote vilivyofanyika gizani Bwana unaviona. Asante Yesu, maana umetufunulia. Asante Bwana, umenifunulia mtumishi wako juu ya Charles. Asante Yesu Kristo, ninakushukuru kwa wema na fadhili zako. Utukufu na heshima ni vyako katika jina la Yesu. Amen. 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 Charles, Mungu amekufungua. Mungu amekufungua. Mama Charles, mwanao Mungu amemfungua. Ni jambo la kushukuru Mungu. Usiache ibada hata siku moja. Unapolala, unapoamka, omba ili isije kamrudia tena hiyo hali. Mshikamane na Mungu.
Nashukuru Mungu.
Amen.
Ila mchungaji kidogo na swali. Maana katika kumwombea nilisikia kwamba riziki zake.
Amen.
Ila mchungaji kidogo na swali. Maana katika kumwombea nilisikia kwamba riziki zake apate za halali. Sasa maana alikuwa ana mali, sasa uliongea maneno kidogo umemtatiza.
Kuhusu hilo Charles mwenyewe atakusimulia kwa sababu amekwisha kufunguliwa. Alikuwa gizani, sasa yuko nuruni. Kwa atakueleza kila kitu kwa uwazi. Charles, mweleze mama. Mweleze mama, usiogope.
Niambie mwanangu, usiogope.
Nashindwa mama nielezee.
Niambie baba, kuna nini?
Charles, mwambie mama.
Mama, ilikuwa hivi.
Chale mwanangu. Hongera sana mwanangu.
Asante.
Umetupa heshima kubwa sisi wazazi wako. Kijiji kizima. Chale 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 chale. Mwana Chale. Tutatoga mwaka huu. Nawe Juli, jitahidi uwe kama kaka yako, sawa? Na Baraka pia hivyo hivyo.
Sawa.
Sawa.
Mwanangu, mmesikia maneno aliongea baba yenu?
Ndiyo mama, tumeyasikia na tutayafanyia kazi.
Basi hapo kwa ninavyomjua kaka mimi Swahili.
Eh?
Natamani ingekuwa mimi.
Ndio kazane sasa. Alafu mwana Chale, tukitoka hapa tukamalizie ile eneo kule shambani. Sawa?
Sawa mume wangu.
Sawa.
Wewe meneja, mwambie wafanyakazi wenzako kesho tukauze ile nyumba ya yule mfanyakazi yule aliyekuwa mdogo ambaye kachelewa kurejea.
Achana mume wangu.
Ya utajiri maofisi.
Hamna. Kawaida tu.
Kawaida mume wangu utajiri huo umepata.
Hebu lala.
Haya, ngoja tulale. Mume wangu, toka nimefika naona uko kwenye dimbwi la mawazo. Unawaza nini?
Maisha mke wangu lazima niwaze.
Sawa, lazima uwaze, lakini inabidi tuyazoee, ndio maisha yetu haya.
Yatakwisha tu mke wangu.
Sawa, lakini umaskini ndio wetu. Utawaza mpaka lini?
Utafanikiwa tu mke wangu, wala usijali.
Sawa. Basi mimi niko ndani.
Na mimi nakuja.
Haya.
Tatange. Safi mama.
Shikamoo. Naona unasafisha mpaka yako hapo. Safi sana. Asante sasa mzee. Bwana vipi utakuwa na shamba huko?
Shamba ndio useme sasa.
Shamba la kununua. Ah, sasa kama kwa shamba la kulima.
Shamba lipo.
Alipo.
Ile kule bondeni kwenye mfereji kule.
Ah, kule chini kule.
Kwenye kile.
Eh, ile kule. Sasa hivi utakuwa unauza bei gani?
Umlete kwanza. Unajua huko hatuna bei.
Mimi namleta. Ila ufanye kila kitu kiwe sawa sawa, yaani ukae na familia yako uzungumze vizuri.
Wala hamna tabu, wewe tunajua.
Sawa.
Eh.
Nikimleta safi.
Wewe mlete tu, hamna tabu.
Sasa sikiliza. Kama familia yako vizuri mzungumze, maana nitakapomleta yule mteja, tuje tufanye biashara vizuri. Sawa. Sio nije tena kukaa longorongo, si wewe imeenda Daudi watoto wamekataa, hiyo hatutaki.
Wewe mlete tu, hamna tabu.
Sasa shida mimi naelekea mjini kwa sababu ya mazao yangu huko.
Sawa.
Sawa. Niende nikachukua change kidogo ipatikana.
Sawa, lakini ndio maana sasa tukuzima mazao bana. Tunalia sana wewe.
Ah, kwanza ndio maana nikwambia hivi zile zile baadhi
Tukuzi wewe tunalia bana, wewe nenda.
Wewe unatoa bana, mzee,
Ah, sasa
basi salimia wewe.
haya haya.
Baba mjini bana.
Haya. Machale. Sasa naona jua ishakuwa kali. Ambia watoto wapumzike chini ya mti kidogo.
Haya. Chale.
Eh, mama.
Hebu nenda tukapumzika, baba amesema.
Ah, bora mama, mimi kwanza nishachoka.
Mama Chale, naona hii ni fursa sisi tuongee kidogo hapa. Mimi nimejitahidi kadri niwezavyo, lakini naona nimegonga mwamba kuhusu Chale kwenda shule.
Eti baba, kwa nini umefikia hivyo mama? Hivi mimi kusoma kote form 1 mpaka form 4 na mmenisisitizia nifanye vizuri shuleni. Nimejitahidi, nimefanya vizuri baba. Leo hii mnaniambia kwamba hamwezi kuniendeleza na masomo kweli baba?
Nimeongea naye kule bondeni mtoni. Yeye amesema atamleta mteja, lakini bado
Atamleta lini?
hajaniambia.
Na mambo ya Kitatange baba, unajua yule yuko busy muda wote. Tukisema yaani toka tumeanza kufuatilia hili swala, akisema msikilize Kitatange, kweli tutatatua hili tatizo mama?
Lakini baba yako anajitahidi, ila ndio hivyo maisha magumu.
Mnaniangusha wazazi wangu. Ningekuwa nimefeli mimi, mngenipa lawama.
Kwani baba, hakuna njia nyingine ambayo itakayofanya yule kaka aende shule?
Msubiri Kitatange.
Haji.
Bwana Charles vipi?
Shali.
Mambo vipi?
Ah, safi, naona toka tumalize shule basi uonekane hapa kijijini.
Bwana tupo, hongera sana.
Asante ndugu yangu.
Umefanya vizuri sana bwana kwenye kijiji chetu ndugu yangu.
Nashukuru ndugu yangu.
Hongera sana, umejitahidi ndugu yangu, unajua elimu ndio kila kitu. Elimu ndio kila kitu. Kwa hiyo yani tunakuombea kwa Mungu, yani uende ukafanye vizuri, ukimaliza urudi, yani utupe msaada na sisi ndugu zako kijijini hapa, eh? Na tunakuombea sana kwa Mungu, yani ufanye mambo, yani angalau ukirudi kijijini utupe support ndugu yako.
Ah, bwana.
Sana bwana yani.
Sawa.
Basi poa bwana, naona unarudi nyumbani.
Nenda nyumbani mara nimetoka zangu shamba hapo.
Haina noma, mimi naanza bondeni kuchukua mihogo bwana.
Ah, usisahau basi kunipitishia hata kipande cha muhogo. Si unajua mimi napenda kutafuna tafuna mihogo mibichi.
Haina noma.
Poa ndugu yangu Haji.
Haya poa, baadaye.
Poa poa.
Haya poa.
Ah, Juliet huyo. Mtoto. Nasikia kama kafaulu.
Ndiyo kafaulu.
Vipi kuhusu mpango huo?
Ameshafaulu ila baba ndo anamtafutia hela ili aende shule.
Ah, baba yako ana hela gani wewe kwenda kumsomesha Chazi wewe? Eh?
Mali zote hizi tulizokuwa nazo mashamba.
Sasa mashamba menyewe, mashamba haya, mashamba ya mpunga, mashamba ya mahindi yote nimemuuzia mimi. Eh, haya mashamba nimemuuzia mimi. Haya mashamba yote mimi ya mipunga kule sikia mahindi nimemuuzia mimi hapa. Uniambia sikiliza nikwambie. Hapa kinachotokea kufanya mimi nimesema mahali kwenu ndio nikuoe wewe ili baba yako ampeleke mtoto wenu shule.
Yaani wewe kwa hizo akili zako ulivyokuwa kichwani akili hauna eti uje kwetu utoe mahari.
Yeah. Mimi kwa chizi.
Ndiyo.
Chizi mbona mimi nguo nimevaa vizuri safi.
Kwa nguo gani hizo ulizovaa?
Wewe ni pamba hii, wabonzo anazo kama hizi. Hata kaka kuchazi anazo kama hizo.
Yaani wewe nishakuzoea nawe maneno yako. Pesa zenyewe za udalali, mpaka upate udalali ndio uje ulete kwetu.
Aya. Eti pesa za udalali. Unajua wewe unanishangaza hapo unanichekesha. Mimi sio pesa za udalali, mimi na hela. Hela mimi ninayo, mfanya biashara mzuri.
Kwa hela gani uliokuwa nayo?
Yeah. Alafu unajua wewe mimi ndio maana nakwambia kila siku. Wewe usema tu kwa sababu unaiona kwa sababu hii rangi nyeusi ndio maana unanizingua zingua. Lakini ungejua ukiwa na mimi utazaa mtoto mmoja hatari katika kijiji hiki hakuna.
Sitaki hata kusikia habari zako, nitishe ndoa yangu niondoke.
Kwa hiyo hutaki. Basi sasa acha nikutuje tu ndio uondoke mage.
Ndiyo sitaki.
Naona hapa.
Yaani naenda kumwambia.
Ila mwambie baba yako kama hela haitoshi mimi nilete mahali nikuoe. Wewe lazima nikuoe mimi. Mimi alikuwa hata nimefanya biashara mkubwa namna hii. Wewe mchezo. Fanya hilo jibu nalisubiria kesho kutwa nakuja kulichukua.
Kaka.
Vipi?
Mbona unaonekana kama una mawazo kakaangu vipi?
Lazima niwaze mdogo wangu. Kwa sababu maisha ya hapa kijijini yalivyo, siriziki nayo mdogo wangu. Na ukumbuke pia sio malengo yangu mimi kuendelea kukaa hapa. Eh?
Sasa kaka, maisha yetu yenyewe si ndio kama yale yale tu kawaida mimi na wewe.
Kawaida kwa sababu wewe unaenda shule.
Kaka, mimi kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani?
Nataka niende mjini.
Eh?
Ndio.
Unataka nini?
Nataka niende mjini nikatafute maisha.
Hivi wewe Juliet, aliyekushauri hilo jambo ni nani?
Kule huna ndugu, useme utaenda utafikia. Leo hii unasema unataka kwenda shule, nani uende mjini. Na shule unamwachia nani?
Lakini kaka, kwani si unaona hapa hali yetu yenyewe ya maisha ya hapa kijijini?
Yaani wewe, yani naacha kusema mimi ndio niende mjini. Nimekaa kimya namsikilizia mzee. Na kama hivyo umeshaona mzee ameshindwa kunipeleka shule. Leo hii wewe unasema unataka uende mjini. Shule unamwachia nani? Juliet mdogo wangu. Kama mimi sikusoma, wewe unatakiwa usome utukomboe sisi. Usione mzee leo ameshindwa kunisomesha mimi, basi atashindwa na wewe. Hata uishi maisha ya shida kila siku.
Basi sawa kakaangu, mimi nimekuelewa.
Nashukuru kama umenielewa.
Ehe, niambie kaka, tukimbia gani?
Hilo ndo jambo la msingi. Leo bandika mbaazi, unajua maana zikibaki na magimbi asubuhi.
Yaani kaka, hiyo mboga yako unaipenda, mimi hata siipendi. Nabandika tu kwa sababu yako.
Ndio maana ulikuwa unaangalia nenda mjini, nenda mjini. Haendi mtu mjini, kijijini, kijijini na sisi.
Aenda.
Au mke wangu.
Baba Chale, vipi kuhusu shule mtoto? Naona kimya.
Chali lazima asome. Mimi ndo nahangaikia hii. Kwa maana pesa haijaenea. Ndio maana nauza mazao ili kuongezea. Lazima asome.
Sawa, jitahidi basi, maana naona kimya.
Unajua kijijini hapa wanavipiga kelele, asiposoma itakuwaje? Sawa, mimi natangulia shamba. Sawa?
Haya, wewe nenda shamba, mimi nitakuja huko huko. Ila ngoja niandae posho.
Ah. Haya. Yote nyingi nyingi eh?
Haya, nitakuletea magimbi, miogo.
Haya.
Haya.
Kesho yangu maji yamepungua kisimani.
Amepungua huko kote alijaa.
Kopo kote huko maji sasa hivi yamepungua. Kesho yangu Chaza amefaulu.
Afu hata mimi mwenyewe simuelewi. Yaani naona tu anazurura zurura tu.
Mimi nimemwona mama mmoja nikuulize shughuli yangu.
Mwenyewe sielewi. Ila wana mashamba mengi, wana nini ya kuuza tu ameuza.
Kama shamba bora auze ili amsomeshe mwanae jamani.
Watamuuza mashamba hayo, sio mashamba mengi.
Wauze bora amsomeshe mtoto.
Watauza tu watamsomesha.
Shoga yangu. Afu leo nimekukuja unisuke nyumbani. Sasa unajiongesha ongelesha.
Mimi mwenyewe haja kunisuka.
Ukija nyumbani tunasukana hapo hapo.
Haya.
Haya.
Basi chota tuondoke.
Wewe nachota kisa ushamaliza.
Fanya haraka.
Ndio nachota. Haya twende.
Niambie ndugu.
Sina kwaje?
Sawa, vipi mwanangu?
Baridi juzi napita kwenu pale shambani eh? Sema majani makubwa mwanangu, mzee anajitahidi kulima.
Sasa ukistua tangu kuchomole miogo shambani.
Je, mnipe jembe nilime natakia yapi? Masuala ya kulima sasa hivi.
Haya.
Sasa mahindi yenu yapo fresh mwanangu.
Ndio hivyo mzee wangu, unajua tunajitahidi kijijini.
Hivi mzee baba, wewe tofauti na shamba baba unafanya kazi gani?
Oho, wazee wa kazi hao.
Huyu aingie.
Nakange ishaingia.
Huyu naye.
Wazee wa kazi hao.
Ya kuchomekea bila mkanda afu na bonge la msipi sasa.
Mbi. Ya.
Sio umechana kanga shemeji, si ngo ya shemeji hiyo.
Unajua ukiwa katika kijiji hiki, ukiwa na hela ndio maana unachomekea. Sasa nakwambia. Niambie ndugu zangu, safi.
Fresh.
Shwari shwari.
Naona mnakula story kidogo.
Maskani si unajua?
Jipange ndugu yangu.
Sasa nikupange nini Chazi? Wewe mwanaume. Sawa. Wewe unataka mpaka viatu vikiisha hivyo hapo babako akununulie, si ndio hivyo?
Mwanaume mwenzio unampa ushauri, sio
Ushauri gani? Ushauri ndio hivyo kama sisi tunapofanya kazi nini baridi, maisha yanaenda.
sasa hilo ndo la msingi la kuongea, hilo ndo la msingi la kuongea.
Wewe unategemea shamba shamba hadi lini? Msimu hadi msimu, hadi ukivuna ndo unapata hela.
Haina shida.
Au ukivuna ndo ule. Lazima ubadilike mwanangu.
Haya ndugu yangu kama vipi nini?
Mpaka hivyo viatu vikija kuna nini mzee akupe hela.
Leo
Oya mwanangu, fresh na boy.
Ila subiri kwanza.
nini?
Chali. Vipi kuhusu mpango wako wa shule?
Wewe inakuhusu?
Sasa sio kama inanihusu.
Afu bwana huyu anapenda kutufuatilia fuatilia familia yetu huyu.
Unajua kitu kimoja mimi kinachonichanganya kwamba kila siku mimi nakuta kijiweni tu na una supply.
Atakuwa shemeji yako hapo.
Wakati
Wewe si ndio umesababisha kwa mzee wangu, umemdanganya wanaleta wananilia wateja kule mashamba auze, alafu mwisho wa siku mpaka leo hujaleta.
umeona sasa walivyobadilika tena.
Sema nini kinatange? Ngoja kwanza. Tatizo unajifanya dalali afu tapeli. Yaani hilo ndo tatizo lako wewe. Sema nini?
Sio hivyo.
Chazi, wenzetu.
Tushakuchoka mwanangu. Kijijini sisi tumekuchoka mwanangu.
Sio hivyo, ngoja kwanza, sio hivyo.
Sisi tukupotezee mwanangu, tumekuchoka mwanangu.
Ngoja nini bwana wewe?
Ila tambua Chale, ujue shule ndio kila kitu. Baba yako hataki tu kukusomesha.
Nenda zako.
Kwanza jiulize, mashamba anayo.
Nenda zako.
Shamba mpunga, pambazi ndo kibao.
Tatizo kitatange wewe mbea mbea sana.
Hamtaki kuuza.
Achana na sisi bwana.
Sasa kama hamtaki kuuza hivyo hiyo mambazi mashamba, kaeni hivyo hivyo.
Unajifanya bosi wa kijiji, unaonekana nguo yenyewe unachomekea una hata mkanda, unajifanya bosi.
Kijijini washakuchoka watu.
Mimi unaona mimbazi inavyonipa msaada na nenepa sasa hivi kijijini hapa nakula bata. Sasa kaeni hivyo hivyo. Alafu wewe kaa sasa baba sio nini? Kaa hivyo hivyo una ujinga jinga wako.
Sasa ungekuwa nakula bata ungeendesha baskeli mbaya.
Kijiji kizima hapa chale chale chale. Mwisho wa siku cholo. Pumbavu nyamna akili.
Baba.
Labbaik.
Karibu.
Inshallah.
Salamu alaykum.
Salam kaifa?
Kwema.
Alhamdulillah.
Ndio.
Ana mwanangu.
Baba, mimi nilikuwa na shida.
Labbaik mwanangu. Naam.
Nilikuwa naomba ridhaa yenu wewe na mama, mimi niende mjini nikatafute maisha. Kwa sababu hapa kijijini mimi nishafeli. Na shughuli za hapa nyumbani kulima. Na mimi kulima sitaweza mzee wangu. Nilikuwa naomba niende mjini nikatafute shughuli ndogo ndogo za biashara.
Unajua mwanangu, sikiliza.
Ndio.
Kabla ya kwanza kukubalia, ila kuna kupa kidogo kama darasa.
Ndio.
Mjini, shule, shamba, kilimo. Huku kuna mihogo, mahindi, kuna nini, mbona kidogo. Lakini huko mjini wewe elimu mwenyewe huna.
Ndio.
Shule umefeli. Tangu shule ya awali mpaka shule ya msingi huna mbele wala nyuma. Leo unakwenda mjini. Utakwenda kule utakwenda kwa mgeni nani? Mimi leo umeamua kwenda kutafuta maisha, basi Mwenyezi Mungu inshallah akufanyie wepesi ufike salama huko mjini ukatafuta, lakini kuwa makini sana.
Ah, baba niko vizuri.
Mambo ya madawa kulevya, kuvuta mibange, sijui kuna miunga, sijui kuna mambo ya kamari, achana nayo. Mwenyezi Mungu hapendi.
Sawa mzee wangu.
Nenda kule katafute riziki ya halali, omba kazi kama kawaida, hata kazi ya kufagia, hata kazi ya kuuza karanga. Basi Mwenyezi Mungu inshallah atakufanikisha mambo yako tu, utafanikiwa inshallah.
Ah, asante mzee wangu. Mimi nimeshukuru sana baba.
Amina inshallah khair. Amina inshallah. Naona hivi sasa muda wa swala umefika, na ndio masjid inshallah.
Ah, asante mzee wangu.
Ah, tukijaliwa inshallah khair.
Haya, safari njema baba.
Amina, amina inshallah khair.
Ah.
Oho, Haji huyo. Naona bwana Haji unafanya usafi hapa.
Bwana vipi baba?
Safi inakuwaje bwana Haji?
Poa, harakati vipi?
Naona unafanya usafi hapa.
Ndio naona kwenye mishe zako.
Nipo kwenye mishe zangu kama kawaida. Kiambia kuoa mtaki. Nataka hizi kazi ndio mnazipenda nyinyi.
Babu anaoa bana hadithi ya mshikaji wangu.
Sasa sema kuna kitu nataka nikuulize leo.
Ndio.
Maana waga kila siku katika mizunguko yangu mishemishe napata maswali afu majibu sina. Ila leo kwa sababu nimekukuta hapa, majibu yangu ninayo, lazima utanipa.
Hamna noma.
Unajua katika mustakabali wenu wa kule kusoma soma shuleni kule nilikuwa nafuatilia sana. Wewe na ule nani Charlie. Kwamba kila ukifanya hivi wewe wa kwanza, kila ukifanya hivi wa kwanza. Sasa leo hii kitu kuja kunichanganya kwenye kufaulu kwenda juu, wewe umekuwa wa mwisho, yaani umefeli.
Unajua nini babu? Kusoma kufaulu ni kama mchezo wa mpira. Yaani ukikosea mwenzako anafunga.
Hilo linajulikana. Hilo linatambulika kwamba
Kwa hiyo nimeona sasa bora tu nifanye harakati zangu hapa niingie zangu mjini.
mjini. Yaani wewe uende mjini? Yaani maisha yako yote kuanzia kuzaliwa kwako mpaka kukua kwako mpaka shule hapa hapa kijijini, leo unataka kwenda mjini.
Yaani hiyo hapo mimi ndo nimeona kama shortcut.
Shortcut. Kwa unataka upate shortcut. Sasa upate shortcut, hizo shortcut wewe unazivipi? Shortcut za nini unavyozitaka hizo? Shortcut zinaponza muda mwingine ndugu yangu.
Sasa hapa unajua basi ndio iko hivyo. Mimi ngoja nifanye usafi hapa, niingie zangu town nikafanye biashara. Yaani hiyo ndio shortcut ninayoiona mimi, sawa? Basi poa baba.
Ila mimi nakuonea huruma sana Haji. Kwa sababu najua kama mjini huko unakokwenda hauna cha kufanya, utaenda kuteseka tu bure. Bora ungekaa kijijini hapo, bora ushirikiane hata na mimi kubeba mimbazi, tufanye maisha mengine. Lakini hizo shortcut za vijana mnavyozitaka nyinyi kwamba ukienda mjini eti ndio unafanikiwa, mnajidanganya. Bwana Haji, sema siku unaenda, mimi naomba tu nikusindikize.
Yeah. Ah.
Mimi naomba tu nikusindikize huko mjini maana
Mbona mimi nishaendaga mara kibao tu kule.
kwenda sio tatizo. Mimi nataka nikusindikize. Twende wote.
Haina noma. Haina noma.
Au sio?
Haina noma.
Unaona rekebisha rekebisha usharubaro wako.
Ah.
Haji bwana.
Basi poa babu.
Bana, mimi naelekea huko kwa mama nani huko nikaangalia mbaazi zangu huko ili nipate mzigo wa kesho nielekee tena mjini.
Haina noma.
Wewe tena mishemishe zangu.
Haina noma.
Endelea bwana.
Poa.
Haya.
Unahitajika kufika shuleni kesho asubuhi saa 2 kamili mara tu upatapo barua hii, maana wanafunzi wote wameshafika shuleni ila mwanao hatumuoni na hatuna taarifa naye yoyote. Kama hujafika muda huo uliopangiwa, hatua kali chukulia dhidi yako.
Baba unasikia?
Nasikia mwanangu.
Unajua hili swala nyinyi mmelichukulia simple simple sana baba.
Lakini babako amejitahidi.
Sasa ndio umeshindikana, ndio umeishia hapa mwanangu.
Sasa leo mmeona barua hii. Kesho mtakuja kuona defender linapaki hapa.
Yenyewe magumu mwanangu.
Nimeshachanganyikiwa sasa hapa.
Sasa baba utafanyaje?
Kidogo. Nimeshachanganyikiwa sasa. Fanyaje?
Maana swala kama hili sio la mchezo mchezo, utakuja kukamatwa.
Kwanza mimi ngoja nikapumzike, maana nishachanganyikiwa hapa.
Sawa.
Mzee King, uji wa leo umezidi chumvi. Chumvi.
Chumvi sukari.
Chumvi bwana hii. Mzee King. Vipi kuhusu shule huyu kijana yule? Naona anazagazagaa tu kijijini hapa.
Nani? Nani chale? Ah, tatizo wewe. Wewe nikwambia uniletee wateja wa shamba, unaleta wateja alafu wanatoa pesa ambayo haieleweki.
Mzee King bwana.
Wewe unaletea wateja wanatoa pesa ambayo haieleweki bana. Wewe ndio chanzo bana.
Unajua hizo lawama ndio ambazo sitakagi mimi hizo.
Tange wewe ndio umenikwamisha.
Hizo lawama Mzee King. Wewe si ndio ulikuwa unataka kamera makubwa makubwa, kila nikifanya hivi mzee unang'ania hapa.
Achana na habari hizo bana, tuendelee na mambo mengine bana.
Unang'ania. Haya bwana, sawa. Haji huyo.
Bwana vipi?
Safi vipi?
Safi kwema?
Naona umependeza mwenyewe nini?
Upo na mzee?
Niko na Mzee King hapa tunakula kula uji hapa.
Shikamoo mzee.
Ah, jambo.
Safi kwema?
Kwema, karibu.
Mambo vipi?
Safi vipi bwana?
Naona mpo.
Tupo bwana.
Mnapata vitu vyenu nyinyi.
Ah, tunapata uji hapa bwana uji.
Karibu bana.
Unajua tena.
Mambo yanasemaje?
Safi bwana Haji vipi?
Poa.
Wapi sasa bwana?
Ah, mimi sijui nataka niende mjini kama tulivyoongea jana.
Ah, naona umeamua kulikamilisha sasa.
Ila vijana kwa kupenda shortcut mjini huko.
Vijana hawa.
Ah, sasa
Haya. Tayaona.
unajua mwenzetu kafanikiwa kwenda kufaulu. Sasa sisi wengine kwa tupite shortcut tukafanya biashara ndogo ndogo mjini.
Ah, wewe nenda bana.
Haina tabu mzee wangu bwana.
Ila shortcut sio nzuri.
Haina tabu bwana.
Haya.
Sasa sikiliza.
Ah.
Ngoja nikusindikize bwana.
Haina tabu.
Sasa Mzee King, wacha mimi nimtoe.
Unaenda nayo?
Namsindikiza bwana aende akapande gari aende zake mjini.
Haya.
Eh bwana mzee. Oh, baadaye kama vipi?
Haya.
Twenzetu. Bwana Haji bwana, wewe uko mjini wewe nenda bwana.
Haina noma.
Eh, kapambane na maisha.
Haina shida.
Eh, pambana na upepo, pambana na maisha.
Haina noma. Sema nini brother? Mimi sio abiria. Nilikuwa naomba support yako ndugu yangu, mimi nimetoka kijijini leo siku ya tatu. Kuna kwamba support yako ndugu yangu, hata msusi sijapata.
Unavyoona kama hivyo mwanangu, mimi mwenyewe mpiga debe tu hapa.
Kwa naomba msaada wako.
Sema poa basi, ngoja kwa nimalizie hapa, afu tutajua jinsi gani tutapofanya mambo.
Haina noma, sio kwa kusubiri kwako bro.
Poa poa, subiria basi.
Haina noma.
Poa suka. Jisikie kama uko kwako.
Haina tabu.
Usijali.
Vipi ndugu yangu?
Bwana safi. Naona umetoka kuflash.
Ah, kwa unajua tena asubuhi.
Ndio.
Lazima uandae mazingira.
Bwana ndugu yangu, je, jana tokea nipate hifadhi, da namshukuru Mungu sana.
Usijali ndugu yangu.
Unajua mwanadamu bwana siku hizi kumhifadhi mwenzake da mtihani sana. Kimsingi blaza, kama nilivyokuwa nimekuhadisia, kwa hiyo labda unipe shughuli yote utakao utaka hapa mjini hapa, angalau tu kikubwa nipige kazi ndugu yako.
Kama hivyo nadhani mjini hapa wanakwambiaga wenyewe akili tu.
Au sio?
Minguvu mingi shamba. Mradi ushafika mjini hapa, usijali hapa kazi kibao tu ndugu yangu.
Haina neno. Kweli.
Kuna shughuli sababu kama mimi najishughulisha na upigaji wa debe.
Ndio.
Napiga debe pale gari za kubeba abiria nini. Kwa hiyo usijali na ndugu yangu mara upo hapa, basi tutafanya wote shughuli.
Mimi nitafanya, yani mimi shughuli zozote mimi napiga. Umeona? Kwa sababu si kama kule nyumbani kwa tunalima ndugu yangu utashindwa kupiga debe bwana.
Basi usijali.
Au sio?
Ngoja nifanye harakati hivi nitavotoka mimi. Natoka wote kesho asubuhi tuingie jobu.
Haina tabu ndugu yangu. Basi poa bwana, mimi nashukuru sana.
Ah, basi poa ndugu yangu. Ngoja kwa niingie ndani hapo. Seti kwa mipango mipango fulani.
Haina noma.
Poa poa.
Yaani ndugu yangu hapa town watu wanaendesha magari babu. Yaani unaendesha bonge la gari unajiuliza siku afanya fanyaje mpaka anamiliki gari. Mtu anaendesha bonge la gari hapo unajiuliza kafanya fanyaje.
Mambo.
Yule mchezo wako.
Wale wote. Yaani umeona? Kuna watoto wadogo ambao wanamiliki ndinga. Yaani ukiangalia kabisa unasema huyu hii ndinga sio kumiliki.
Shoti gari gani wanapita hao jamaa?
Hao mambo yapo. Hayo ukiyataka ni dakika 2 tu.
Ah, swaiba.
Oho.
Yule mbona unanichekeshaga wewe?
Mimi sinakwambia, yaani hapa mjini kuna watu wanatumia utajiri wa njiwa, utajiri wa kuku. Yaani
Unajua yani kama mtu unapata shortcut ya kufanya, babu maisha ya magumu sana hata sasa time nikifikiria hadi home eh.
sawa. Yaani uchawi mtu unakuta anakuwa, yaani kuna wengine wanaua wazazi wao, anaua ndugu zake, wanatoa kafara, kuna uchawi wa kuku kama nilivyotoka kukwambia.
Basi kwa babu tupate msosi hapa.
Poa poa bro.
Kwa ngurume ngurume pale, sema nini leo? Nimefarijika sana. Unajua kuna vitu yani wewe unanipaga mpaka nijisikie amani. Yaani hata kukumbuka nyumbani sasa tena nishaanza kusahau.
Oh, maji umekuja hapa. Hapa tutafanya kazi mpaka itaeleweka.
Haya ndio ndugu yangu. Ah, poa.
Kula kula. Kuna watu wanatumia utajiri wa njiwa, utajiri wa kuku. Yaani uchawi mtu unakuta anakuwa, yaani kuna wengine wanaua wazazi wao, anaua ndugu zake, wanatoa kafara, kuna uchawi wa kuku.
Mzee, mimi nimekuja. Shida yangu nipate mali, nipate pesa,